Kutoka nchini Misri baada ya mchezo kutamatika kati ya mchezo wa Al Ahly dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kuhusiana na taarifa za hapa na pale kutoka katika mashindano hayo baada ya mchezo kumalizika goli 1-1, goli la Sadio Kanouté Putin na goli la Mahmoud Kahraba ambaye yeye aliweza kuisawazishia klabu hiyo ya Al Ahly. Baada ya mchezo kutamatika, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Kibu Denis Prosper imeonekana kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi hiko cha Al Ahly Marcelo Koller, ambaye huyu alikuwa anazungumza maneno ya hapa na pale kuelekea katika mchezo wa kwanza. Mchezo wa kwanza Simba waliweza kutoa sare ya goli 2-2 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini mchezo huu wa pili, mchezo mpigwa katika uwanja wa Cairo International Stadium ambao ni uwanja wa taifa ya timu ya taifa ya Misri. Marcelo Koller ni kocha wa Al Ahly, ameweza kuzungumza na Kibu Denis na kuhitaji kwenda kumtumia katika klabu yake ya Al Ahly. Lakini akuishia hapo, kocha huyo Marcelo Koller baada ya kuzungumza na Kibu Denis katika baada ya mpira kumalizika katika uwanja wa Cairo International Stadium, aliweza kuzungumza na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi klabu ya Al Ahly, na lengo ni kuhitaji kumsajili dirisha dogo baada ya kufunguliwa. Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi na miongoni mwa wachezaji tishio kwa ukanda wa CECAFA kwa kipindi hiki cha karibuni, lakini kocha Marcelo Koller amevutiwa sana na ubora wa Kibu Denis, na yeye amesema kwamba wapo tayari kuongeza fedha ama kutoa fedha ya hali yoyote ile ili mwisho wa siku aende kuipa nguvu klabu yake ya Al Ahly. Matokeo ambayo Simba walioweza kuyapata ni matokeo yale yale ambayo siku zote Simba wanatolewa katika mashindano haya ya goli la ugenini. Mchezo ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili. Kipindi cha kwanza Al Ahly alionekana kuwa bora zaidi kuutawala mchezo kwa kipindi cha kwanza, lakini hata kipindi cha pili Simba aliporudi kwenye uwanja wa Cairo International Stadium ilionekana kuwa imara zaidi katika eneo la katikati, lakini eneo hilo la katikati kwa upande wa Simba imeonekana kuwa bora zaidi kwa Fabrice Luamba Ngoma, imeonekana kulitawala sana eneo hilo la katikati. Cross moja iliyotoka kwa upande wa Shomari Kapombe na kuingia ndani akaenda kuikosa Sadio Kanouté, na ule mpira kuvuka ukaenda kumkuta Chota Clatous Chama Triple C, akaupiga kichwa na mwisho wa siku ukaenda kumgonga Sadio Kanouté na kuzaa goli la kwanza. Mohamed El Shenawy hakuona ule mpira wapi ambapo ulipokuwa umepenya. Dakika kadhaa baada ya Simba kupata goli moja, Mahmoud Kahraba anaweza kuisawazishia goli la kusawazisha timu yake ya Al Ahly. Dakika 90 za mchezo kutamatika, mchezo ulimalizika kwa goli 1-1. Kwa kanuni na sheria za CAF katika mashindano haya ya African Football League, Simba anaondolewa katika mashindano haya, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na Kibu Denis Prosper kuhitajika na Al Ahly na mazungumzo yakiendelea. Alikuwepo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi club ya Simba Salim Abdallah Try Again, naye pia aliweza kuzungumza na mwenyekiti wa klabu hiyo ya Al Ahly. Macho na masikio tuendelee kusubiri kile ambacho kitakachotokea baada ya dirisha dogo kufunguliwa, lakini tetesi ambazo zilizokuwa chini ya kapeti, huku Kibu Denis akihitajika kununuliwa na miamba hiyo ya Afrika. Hawa ni mabingwa mara 11 klabu bingwa barani Afrika, ni number 1 kwa ubora wa viwango vya soka kwa upande wa club, ni namba 1 barani Afrika. Ni miongoni mwa timu bora zaidi kwa karne hii Al Ahly ni miongoni mwa timu bora na imara, lakini kwa miamba Simba imeonekana kuchemsha na kuonekana mechi imekuwa ngumu sana. Kwenye peji mbalimbali za Instagram kule Tanzania, watu wengi sana wameweza kuipongeza klabu ya Simba kwa mara nyingine tena kuonekana kuwa imara zaidi na kuwa mkomavu katika mashindano haya. Simba imeonekana kutoka kisheria na ndiyo klabu pekee ambayo huu mchezo umepewa ile daraja, kwa maana kwamba atakayepita hapa katika mchezo huu wa leo uliomalizika masaa machache kutoka hapa Cairo nchini Misri ndiye ambaye atakuwa bingwa katika mashindano haya ya African Football League. Tusubiri na tungoje kuona kwamba nani ambaye atakayeenda kuchukua kombe hili kwa msimu huu, ambapo kombe hili limeweza kuanzishwa. Kombe limeanzishwa Oktoba 20, ambao Simba ndio ambao waliokuwa wafunguzi katika kombe hili, na ufunguzi ulifanyika katika viunga vya Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona kwamba kwa upande wa Simba wao watakuwa wameimarika vipi kiuchumi na kiutendaji pia katika mashindano haya ambayo yanayo endelea. Tungoje na tusubiri. Lakini pia katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, Simba wao wameweza kupangiwa na Wydad Casablanca, bila kusahau ASEC Mimosas. Hao ndio miamba ambayo Simba yeye yupo katika kundi hilo. Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye Simba kuonekana kwa bora zaidi katika kipindi hiki cha karibuni, na Waswahili wanasema kwamba ili kuiona Simba imara, hii ndiyo Simba. Afisa habari wa klabu ya Simba yeye ameweza kuipongeza klabu yake ya Simba, lakini vile vile kocha mkuu wa kikosi hiki Robertinho Oliveira yeye amepewa maua yake baada ya kumalizika kwa mchezo huu. Aliweza kuzungumza na waandishi wa habari kutoka hapa nchini Misri katika uwanja huu wa Cairo International Stadium, na huku akisema kwamba ni kweli nimekutana na timu ngumu na ni kweli nimekutana na timu nambari 1 kwa ubora barani Afrika, lakini wameenda kuona kile ambacho mimi nilichokuwa nimekifundisha. Kocha Robertinho ni miongoni mwa makocha ambao hawana sifa sana kwa upande wa mashabiki, na wengi wanasema kwamba ni kocha ambaye wengi boli halitembei, lakini Robertinho mwenyewe anasema kwamba yeye ni slogan yake mzee wa objective football, kwa maana kwamba ni mpira wa matokeo, kwa maana kwamba yeye hataki tu kugusagusa, bali anahitaji mpira wa matokeo. Kipindi cha kwanza Al Ahly kuonekana kuwa bora, lakini kipindi cha pili Simba ilionekana kuwa bora zaidi. Lakini plani za mwalimu huenda ikawa kipindi cha kwanza alisema kwamba tuwache wacheze mpira, kipindi cha pili tutakuja na plani zingine. Kipindi cha kwanza alianza John Raphael Bocco kwa upande wa shambuliaji, lakini vile vile kipindi cha pili Bocco akatoka akaingia Jeans Otos Baleke, na baada ya hapo Simba kuonekana kwa bora zaidi katika eneo la katikati. Dakika 90 za mchezo kumalizika, Simba wao waliweza kutoa sare goli 1-1.